Hongera kwa ushindi. Hongera kwa siku yako nzuri. Hongera kwenye kila hatua ambayo umeipiga. Sio kwa akili zako, sio kwa uwezo wako, bali ni Bwana amefanya na anaendelea kufanya. Haleluya. Haleluya. Nitaenda kuzungumzia nguvu ya kuomba kwa imani. Nguvu ya kuomba kwa imani. Haleluya. Naomba unifungulie kitabu cha Warumi 1:16 hadi 17.
Amen. Biblia inasema, kwa maana siionee haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Amen. Haleluya. Nazungumzia nguvu ya kuomba kwa imani. Maombi unaweza ukaamua tu kuomba, lakini usiombe kwa imani. Haleluya. Biblia inasema hivi: kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Amen. Sasa nataka nikuulize wewe na nijiulize mimi. Sisi si wenye haki wa Bwana? Ni kweli tunaishi kwa imani? Nimejaribu kuorozesha baadhi ya watu wengi sana kwenye Biblia, tutawatumia kama mifano kwa kujifunza kwa habari ya kuomba kwa imani. Yaani unaomba ukitarajia nini? Yaani unaomba kwa sababu umesikia watu wanaomba, au unaomba kwa sababu unaamini kweli kitatokea? Kwanza ni wangapi ambao wanaomba na wanaamini kitatokea? Yaani bila kuangalia mazingira. Amen. Sasa nataka tutazame hichi kitu. Fungua kitabu cha Matendo ile 12 alafu mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Matendo 12 mstari wa kwanza na wa 5, Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ndiyo.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Amen. Petro alivyowekwa gerezani, kanisa likafanyaje?
Kamwomba Mungu
Kwa ajili yake, si ndio? Walikuwa wanamuomba Mungu nini kitokee? Mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Halo? Yaani sio tu kuomba, walikuwa wanaomba kwa juhudi kwa ajili ya nani? Ya Petro. Yaani walikuwa wanaomba nini? Walikuwa wanaomba afunguliwe, wanaomba aendelee kupewa chakula huko gerezani, au walikuwa wanaomba nini? Hautanielewa sasa hivi, ila utakuja kunielewa huku mbele kwamba walikuwa wanaomba nini. Halo? Twende mpaka mstari wa 12. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Kule tumeona kanisa lilikuwa likiomba kwa juhudi. Halo? Hapa na penyewe tunathibitishiwa tena kwamba walikutana kule nyumbani, wanaendelea kufanyaje? Kuomba. Mimi swali langu, walikuwa wanaomba nini? Halo? Mstari wa 13, naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Sasa hapa tunaona tofauti ya watu wawili. Kuna wale kule mbele ambako tutaenda kuangalia waliomuuliza huyu Roda kwamba wewe una wazimu au? Lakini huyu Roda yeye alivyosikia kwamba ni sauti ya Petro, yeye alishindwa kufungua. Biblia inaniambia kwa ajili ya furaha. Sasa hii furaha hii ilisababishwa na nini? Na maana huenda aliona kwamba yale maombi tuliokuwa tukiyaomba yamejibiwa, kwa sababu kama nimesikia sauti ya Petro na Petro huyu hapa, yaani na maana yeye akaona yani ni bora kwanza nikawaambie wale, afu nikishafika kule labda tuje tumpokee wote. Halo? Lakini tazama kilichotokea hapa sasa. Mstari wa 15 Biblia inasema hivi. Narudia ule mstari wa 14. Alipoitambua sauti ya Petro hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Mstari wa 15, wakamwambia una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Wakristo tupo. Mtu kafungwa kule, umeacha shughuli zako, umeacha usingizi wako, umekuja kanisani unasema tumuombee afunguliwe. Leo amefunguliwa, kaja. Yule anayekuja kutoa taarifa wa kwanza waambie wewe una wazimu au? Sasa swali langu, wale walikuwa naomba nini au walikuwa naomba ili iweje? Wakristo tupo. Yaani kwenye maombi yako ambao unaombaga afu ikitokea unafanya ha. Yaani wewe unaomba ili iweje? Unaomba kwenye imani ya nani? Kwa akili zako au unaomba kwa sababu ulisikia kuna kuomba? Amen. Tunaona hapa huyu Roda anapeleka hizi habari. Jamani, Petro yupo mlangoni. Halo? Una wazimu. Yaani na maana amechanganyikiwa, haoni vizuri, akili zimemvurugika. Sasa muda wote tulikuwa tunakesha kufanyaje? Yaani tumekusanyana kufanyaje? Kama Petro ameonekana, afu tunaambizana kwamba mna wazimu au? Haya, hapa inasema hivi, wakanena ni malaika wake. Kwa hiyo wao walikuwa naomba malaika wa Petro atokee, au walikuwa naomba Petro afunguliwe gerezani? Au walikuwa naomba nini? Yaani kwenye maombi yako huwa unaomba nini? Unaomba kwa imani ya kile kwamba ni kweli kidhihirike kikiwa namna ile ambavyo umetarajia, au kikidhihirika unahisi ni mapepo? Halo? 16. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Ina maana hata wakati anawapungia mkono, kuna ambao walikimbia. Yaani haijaandikwa kwamba kuna waliokimbia, lakini mimi nakubaliana na akili yangu kwamba wakati Petro anawapungia mkono kuna ambao walikimbia. Kwa sababu kama kule kuletewa watu taarifa kwamba nimemuona Petro pale mlangoni, kuna watu walisema kwamba wewe una wazimu, itakuwa ni malaika wake. Kwa huenda wakati alivyojitokeza Kuna watu walikimbia. Yaani ilikuwa ni kutafutana kabisa pale mlangoni. Ametokea. Lakini huyu mtu kwenye maombi naye alikuwepo. Sasa sijui kwamba kulikuwa kuna muongoza maombi anawaambia sema, Bwana Yesu mtoe Petro. Yaani sijui walikuwa naongozwaje au maombi. Kwa sababu kama ametokea unasema watu huyu aliyeleta taarifa ana wazimu. Petro naye katokea sasa yeye mwenyewe. Lakini sioni hapo akimwambia kwamba wewe sio Petro bwana. Labda aliamua tu kuridhika kwa sababu basi tena sasa tutafanyaje, kashatokea. Sasa walikuwa naomba nini? Wakristo kwenye maombi yetu huwa tunaomba nini? Huwa tunaomba nini? Kwa sababu kama maombi yakijibiwa tunastaajabu, tunashangaa. Halo? Kuna maombi ambayo watu huwa wanayaomba ndivyo sivyo, na Biblia inatuambia kwamba huwa hatujibiwi kwa sababu tunaomba vibaya. Lakini nilitaka tuangalie mfano mwingine wa maombi ya mtu mmoja anaitwa Yona. Hebu fungua ile Yona 4 mstari wa kwanza.
Yona 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika. Akamwomba Bwana akasema, nakuomba ee Bwana. Amen. Hapo nilipokuwa katika nchi yangu, hii ndiyo sababu nilifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nilijua kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, naye waghairi mabaya. Basi sasa, ee Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Naye Bwana akasema, je, unatenda vyema kukasirika? Ndipo Yona akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje.
Amen. Tunaona tena kwa mfano wa mtu mwingine, wale kule kwa mitume wale walimwambia Roda kwamba ana wazimu, yaani pamoja na yale maombi yao, lakini nakuja kukutana tena na maombi ambayo sio yenyewe huko. Huyu Yona kuna kitu amekosea, amekutana na adhabu kwa kusababisha yeye mwenyewe, lakini hapa naye anaomba kwa hasira. Naongea na Wakristo hapa. Wakristo wengi leo hii naongea na Wakristo. Ukiwa una ombi lako, mfano umeweka kwamba mpaka mwezi wa 10 niwe nimeolewa au nimeoa, ikifika mwezi wa 10 kile kitu hakijatokea, maombi huwa yanakuja haya Yona. Kwani Mungu umeniacha mi wa nini? Si uniue tu. Angalia umri unaenda, na sijajua kwamba habari za umri umeenda ni lini ulimpigia Mungu simu akakwambia kwamba umebakisha siku ngapi? Halo? Ni kwa nini watu huwa wanaomba maombi kinyume? Yaani kumetokea changamoto, unamwambia Bwana niue. Cha kwanza haujali kabisa maisha yako, alafu unachukulia ni kawaida, niue. Na hii ipo kwa Wakristo wengi, yaani sisi Wakristo, yaani hata sio wale walioko nje, sisi wenyewe huwa tukiomba, kuna muda tunawaambia Bwana tuue. Halo? Hujawahi kuomba maombi ya kukata tamaa wewe? Halo? Hujawahi? Na kama uliomba maombi ya kukata tamaa, uliyapata wapi? Yaani mwalimu wako wa maombi ya kukata tamaa alikuwa ni nani? Kuna mchungaji aliwahi kusimama hata siku moja au askofu akakwambia kwamba ukikata tamaa mwambie Mungu niue? Ni kweli kwamba tunaona ni sawa? Yona anaomba maombi mabaya kwamba Mungu kama vipi niue tu. Lakini unajua Mungu hata hakumuua. Halo?
Sasa hayajajibiwa. Ni tofauti na yale ya kwa Petro. Yale ya kwa Petro amejibiwa wakashangaa. Huyu Yona kaomba kuuawa na wala hajauawa. Halo? Hakufanyaje? Hakuuawa. Kwa sababu hizo zilikuwa ni akili zake mwenyewe. Ni Wakristo wangapi tunaomba kwa akili zetu wenyewe? Ukipita tu sehemu kidogo, yaani Mungu naona umeniacha, naomba uniue, naomba uniondoe nikapumzike. Huyo mwalimu mwenyewe aliyokufundisha kwenda kupumzika, sina uhakika kama alifanya utafiti vizuri. Unaenda kupumzika wapi? Halo? Unaenda kupumzika wapi? Wakristo tuache kuomba maombi yasiyompendeza Mungu. Amen. Kuna mambo matano yanayosababisha kuua maombi au maombi yako kukosa imani, yaani anabaki ni maombi ambayo ni kelele mbele za Bwana. Halo? Naomba unifungulie Mathayo 4 mstari wa 2.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Haleluya. Kuna mambo matano yanayosababisha kuua maombi. Biblia inasema hivi hapa kwenye huu mstari wa 2, akafunga siku 40. Huyu ni Yesu. Halo, namzungumzia Yesu. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Alivyoona tu njaa, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Halo, kitu cha kwanza kinachoua maombi au kinachoua imani yako kwenye kile unachokiomba ni njaa. Sizungumzii tu njaa ya chakula, nazungumzia njaa, uhitaji wa kile unachokihitaji kimwili, kwa sababu kuna mahitaji ya kiroho na mahitaji ya kimwili. Halo? Kwa nini hapa aliposikia tu njaa ndo mlango wa yule mjaribu ulivyofunguka, afu akaja kaanza kumuuliza maswali? Tena bahati mbaya ingekuwa ni mimi na wewe, huenda alivyoambiwa geuza ili jiwe liwe mkate, angetaka kumuonyesha show kwamba zile siku 40 sasa nilizotoka kufunga, ngoja nikuonyeshe. Kugeuza tu jiwe liwe mkate, pa pa pa. Lakini nani kakuagiza? Halo? Njaa au uhitaji wa vitu vyako ndio sababu inayofanya maombi yako yafe. Yaani unaomba huku ukitazama yale mahitaji ulionayo. Unaomba huku ukiwa na njaa. Umeamua kwamba nije leo kwenye maombi niombe masaa haya mawili. Yaani nakutolea mfano rahisi kabisa. Niombe masaa mangapi? Mawili. Umekuja kwenye maombi, simu yako umeiacha wazi. Halo? Na umeiweka na mlio kabisa. Unaanza tu, Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, asante kwa ajili ya siku ya leo. Mara unashangaa ukicheki bosi. Halo? Nipo. Leo sina mahali yoyote naelekea. Sawa, nakuja sasa hivi. Ulikuja kuomba. Halo? Ulikuja kuomba? Hiyo njaa hiyo, umepokea simu, umeachana na habari za Mungu. Alafu unaondoka unajifariji. Sasa Mungu si wa rehema, atanirehemu. Ngoja kwanza nikapige mzigo kule alafu nitakuja. Sasa cha ajabu hata ule mzigo ukienda kuupiga, hauji na mzigo kamili. Unakuja na mzigo robo. Hapo hapajatokea ugomvi kati ya wewe na Mungu. Imani imekufa kwa ajili Ya njaa au uhitaji. Kwa nini nimetolea mfano wa simu? Mpaka unakuja na simu hapa madhabahuni na kuja kuitegesha pembeni ya unapoombea wewe. Tafsiri yako wewe ulikuwa unasikilizia kile ambacho una uhitaji nacho, sio kwamba umekuja kuomba. Rafiki aliyo serious na kuomba, ukija hapa hata kama unatumia simu lazima itakuwa ina kindege, akiingii kitu chochote zaidi. Utasoma Biblia, utafungua tenzi, utafanya vitu vingine ambavyo hazihusiani na network. Amen. Sasa wewe njaa inaua imani yako, inaua maombi yako kwa sababu tu uliegesha simu pale, yaani unasikilizia taarifa zingine. Na ndio maana, na hata usipoipokea, sasa nikwambie, hata usipoipokea ukaiacha ikaita, tayari ile akili imeshatolewa kwenye maombi. Akili itakuwa inasoma tu kule, si ndo ile hela ambayo itakuwa nikachukue, si ndo yule mtu ambaye niliongea naye tukafanye kazi, sijui ndo yule mdeni wangu. Halo, uhitaji wako na kusababisha unaua imani ya maombi. Jambo la pili katika hali ya kuomba vibaya, Yakobo 4:3. Yakobo 4:3.
Yakobo 4:3 Biblia inasema, hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Haleluya. Hamjibiwi kwa sababu mnaomba
vibaya.
Halo? Yaani hiyo kazi unayoiomba ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu au kwa ajili ya kuwaoshea wenzio uliosoma nao kwamba una kazi? Halo? Hicho unachokiomba kinampa Mungu utukufu au ni kwa ajili ya kuwaonyesha watu? Halo? Hamjibiwi kwa sababu mwaomba vibaya, ili mkivipata mvitumie kwa nini? Halo? Hatuko hapa. Mvitumie kwa tamaa. Halo? Kwa kumbe kuna muda, kwa sababu Mungu yeye anaujua mwisho tangia huku mwanzo. Kwa hiyo hata upige magoti mpaka yawe meusi hivi. Kuna imani zingine mpaka hapa kuna alama. Halo? Uko serious na kuomba. Mungu anaangalia kile unachokiomba, nia yako ni hipi. Yaani ukishakipata ili ufanyeje? Halo? Yaani Mungu akubariki upate gari. Hilo gari ili ufanyeje? Utumwagie matope? Au ili nini? Au ili uwapakie wainjilisti wakahubiri injili? Au ili nini? Halo? Au ili wale watu ambao ulikuwa nao waone una gari? Halo? Hatujibiwi kwa sababu tuomba vibaya. Amen. Jambo lingine linaloua maombi au imani ya maombi ni kumkimbia Mungu. Halo? Tamaa ya kuomba vibaya ni sababu nayo ya kusababisha maombi yasijibiwe, lakini kumkimbia Mungu. Yakobo 4:7 iko hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Kanuni ya kwanza kwenye maombi yako wewe, ili umpinge shetani lazima uwe umemtii Mungu. Ili umpinge shetani lazima uwe umemtii nani? Yaani huwezi tu kukurupuka huko, umesha kunywa zako chai unakuja hapa na kupinga kwa jina la Yesu Kristo, imeandikwa huna mamlaka, afu Mungu hujamtii. Halo? Halo? Biblia inasema kwamba utii ni bora kuliko nini? Halo? Ni kweli unamtii Mungu? Au kwa sababu tunakutana Jumapili ndo tunamtii Mungu, alafu baada ya hapo maisha yako yana utii? Halo? Biblia inaniambia hivi, ukimtii Mungu utampinga shetani Naye atakukimbia. Sio utamwambia isee, kimbia, tokea na mlango huu. Kwanza yeye mwenyewe anashangaa, tokea na mlango huu kwenda wapi? Yaani huyo unayesema unamjua hujamtii, alafu mimi nitoke niende wapi? Halo, jaribu kutafakari. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Sasa umeona kwamba hili jambo pia kwa nini linasema linaua maombi kwenye hichi kipengele cha kumkimbia Mungu? Kumbe pia huwa kuna nia mbili. Yaani unaenda unaomba huku na vitu hivi. Sasa akitenda na asipotenda sijui itakuweje. Halo? Mimi nina jirani zangu wananifurahisha sana. Sikutajii kwa majina, amen. Wale jirani zangu huwa wanacheza kamari. Amen. Yaani wakiwa na mgonjwa wanagawanyika makundi haya mawili. Kuna wanaompeleka mgonjwa kwenye maombi na kuna wanaompeleka mgonjwa kwa mganga wa kienyeji. Sasa unajua wanachosema? Tujaribu kote kote, itakapotiki ndo huko. Halo? Kwa nia zipo hizi mbili. Kwa nini unaomba kwa nia mbili? Kwa kuomba kwa nia mbili pasipo imani inakuulia maombi yako, maombi yanakufa. Kwa hiyo yale maombi hayafiki mahali kwa sababu kuna nia ngapi? Mbili. Hata huyo shetani unayetaka akukimbie hawezi kukimbia kwa sababu una nia ngapi? Yeye akikusoma kwenye ulimwengu wa roho anaona kabisa kuna namna hata yeye unamkubali na bado na Yesu Kristo unamkubali. Halo? Kuna jambo lingine la kutazama, la nne. Uvivu unaua maombi. Mithali 19:15. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Halo? Sasa hii inanipa ukakasi kidogo, si nitumie lugha gani? Sasa huyu mvivu anasikiaje njaa wakati kama ni mvivu ina maana hata kazi siyafanyi? Sasa njaa inatoka wapi? Halo? Mvivu humtia mtu, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Halo? Uvivu unaua maombi yako. Umeingia kuomba, umeweka kanaziri. Kwa nini nakaita kanaziri? Kwa sababu ni kama hata haujaamini kwamba ni naziri. Leo naenda kuomba mpaka Bwana azungumze na mimi. Ukija unapiga piga, unashangaa vitu vinaingiliana. Unaanza kukumbuka soda yako, unakumbuka mkate wako, maziwa yako kwenye friji. Halo, uvivu umeua maombi. Yaani unakuta ilibakia kidogo hapa hivi, malaika aondoke na yale maombi ayapeleke, akamwambie Baba, haya hapa nimekuja naye ule ukaomba kwa uaminifu, nipe zile pakeji zake nani pakti zake za zawadi nizipeleke. Wewe sasa umepiga piga hata kesho nayo siku. Amen. Halo, uvivu unaua nini? Maombi. Halo, jambo la mwisho linaloua maombi, dhambi inaua maombi yako. Amen. Wote tunaamini kwamba Yesu alikufa msalabani akatufanya wote tukafutiwa dhambi zetu. Amen. Si tunaamini hivyo? Kwa hiyo baada ya kufutiwa afu naendelea kuzitenda, afu arudi tena pale msalabani akafute au? Halo? Haleluya.
Nikizungumzia dhambi, akili ya rahisi sana au hesabu ya rahisi ambayo ni 2 mara 2 4, kila mtu dhambi ambayo ataamua kudili nayo, utasikia uzinzi, kuiba. Rafiki, dhambi ziko nyingi sana. Kutokutii ni dhambi, ujue. Halo? Kutokutii ni nini?
Dhambi.
Ni nini? Okay, labda nikusaidie hivi. Kwenye zile amri 10 zile ambazo umezizingatia na kuhisi zinakusaidia, mle kuna majumuisho ya vitu vingi sana. Unajua, angeamua kila kitu akiandika kwenye zile amri 10 kwamba usipokuja kanisani utakatwa kidole. Hivi nafikiri watu wangapi wangekuwa na vidole leo? Okay, usipoomba utakatwa mkono. Ni watu wangapi wangekuwa na mikono leo? Dhambi ni kutenda kinyume na Mungu. Halo? Mungu amekuelekeza hivi, wewe umeenda hivi. Fanya hivi, wewe umeenda hivi. Fanya hivi, wewe umeenda hivi. Madhabahu imeelekeza hivi, wewe njia yako hivi. Halo? Ni Mungu yupi unamwabudu sasa? Halo? Sasa tutoke huko kwenye zile kauli za watu wote zinazosema kwamba kwa kwetu tutafika tumechoka. Toka kwenye hiyo akili. Achana na hizo habari. Halo? Achana na hizo nini? Habari. Huyu mtu ameponywa alafu anaambiwa hivi, nenda huko huru, ila usitende nini tena? Usitende nini?
Dhambi.
Kwa ina maana ile dhambi ndio, kutokutenda dhambi ndio itakaolinda uponyaji, ila akitenda ule uponyaji. Kwani hamjawahi kuona kuna watu wanaenda anaombewa, anapona leo hapa, akitoka hapa, akifika nyumbani ile ngoma inarudi pale pale. Muda mwingine sio kwamba ni mapenzi tu ya Mungu, muda mwingine ni kile unachokifanya. Hivi fikiria, umeombewa madhabahuni, ukaambiwa Bwana katupe zile tunguri zako, katupe zile hirizi, alafu narudi nyumbani nasema sasa hii hirizi bibi mwenyewe aliniambia nisije nikavuaga. Halo, umefunguliwa, ila usitende dhambi tena. Kwa hiyo kutokutenda dhambi ndio inakulindia ule uponyaji. Kutokutenda dhambi ndio inakulindia yale maombi yako. Kutokutenda dhambi ndio inakufanya wewe uimarike na kustawi katika kuomba maombi yenye nguvu ya imani. Amen. Haleluya. Nitahitimisha hapo na muda huo utakuwa umesimama.